Natumaini mko sawa. Kwa nini tulio mbali tungesogea karibu ili tusikilizane? Yeah? Sasa mimi nilikuwa sina mengi ya kuzungumza kwa siku ya leo. Nimekuja nyumbani kutokana na kwamba nilitia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kyela ambalo ndio hili nililopo, na siwezi kusema nasikitishwa kwa kutokuchaguliwa, kwa sababu kama sijafaa leo, kesho naweza nikafaa. Na kitu kikubwa ambacho ningependa kuwasihi Wanaipinda, Wanakyela, tushikamane ili kuleta mafanikio ndani ya Kyela. Katika kitu ambacho mimi nilikuwa nikikifikiria kwamba nikipata nafasi ya kuwa mbunge au kutia nia ubunge wa jimbo la Kyela ni kuleta mafanikio kwanza kwa vijana, lakini pia kuondoa shida za mmoja mmoja majumbani kwetu. Lakini kikubwa zaidi kwenye swala la afya, kwenye masuala ya bima za afya, nilikuwa nikifikiria kwamba kama nitapewa jukumu la kupeperusha bendera na kusimamia ilani ya chama cha CCM, nitaweza kuhangaika, aidha nitumie fedha zangu za mfukoni au niwaombe wadau ambao ni ndugu zangu, marafiki zangu, ndugu zangu wa Dar es Salaam, wengine wako Marekani, wako wapi, wadau wa maendeleo kwa ajili ya kuleta maendeleo Kyela. Na kutokuchaguliwa hakutonifanya niache kusimama na kuleta mafanikio na kufurahi na nyinyi. Nitasimama na nitaungana na nitasimama na mtu yoyote ambaye atapitishwa na Chama cha Mapinduzi bila kinyongo, bila majivuno, bila kujisikia, kwa sababu mimi nimekuja leo sio tu kama mtiania, nimekuja kama mtoto wenu ambaye nyinyi mmenilea. Wengi wenu mliopo hapa mmeniona nikikua, nikishinda pale, nikishinda hapa, pote mimi ni nyumbani. Nimekuja leo, nimepata shida sana njiani mpaka nikafika, gari moja kama hii imeharibika, nimeiacha. Hii yote ni kwa sababu ya upendo nilionao juu yenu. Wengi wangekosa nafasi kama niliyokosa mimi, wasingerudi nyumbani kuja kuzungumza na nyinyi. Lakini mimi nimeona nije kwa sababu asiyeweza kushukuru kidogo aweza akashukuru kikubwa akipewa. Ukiachana na hayo, nitasimama na rais wangu, mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi, Samia Hassan Suluhu. Nitamwombea kula kwa wanakyela kwa sababu kuna mambo mengi kayafanya. Kwa mfano kama ile shule ya Mbeya Girls High School ambayo iko hapo barabarani, dada zetu wanasoma. Mimi nilisapoti kwa kupeleka pale TV kipindi ambacho sina hata mawazo ya kugombea kuwa mwenyekiti kuwa mgombea wa Kyela wa ubunge. Sijui kama tunaelewana wana Kyela. Ehe, kwa hiyo mimi binafsi nitasupport chama, nitamsupport rais wangu, nitasupport yoyote bila kinyongo, kwa sababu kama yule atakayepita ataweza kusimamia vile vitu ambavyo mimi nilizani nitavifanya mkinipa nafasi, basi sintakuwa na shida wala mashaka ya kumsupport. Tunaelewana wana Kyela? Sawa. Kabla sijaendelea, kuna mtu yoyote ambaye anataka kuzungumza lolote? Twende tukaone wazee. Naam. Sasa kingine cha kumalizia, wazee mmenisubiri sana, sina muda mwingi wa kuongea. Kingine cha kumalizia, kuna swala la ndani, naomba mziki unakatakata. Kwa kumalizia, kuna swala la maji. Maji yamekuwa ni tatizo na ni usumbufu sana, kwa sababu mimi nimesoma shule ya msingi Ipinda huku Mbugani, nasikia mpaka leo hakuna maji. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakuja tutakayemchagua, tunaomba tulete maji, lakini Miundombinu ya barabara nayo imekuwa ni changamoto.
Mwanzo bado ni mdogo, kuna watu waliotangulia, lakini najua tu huu ni mwanzo, atapata na mbele huko zaidi. Hii miaka 5 sio mingi, ni michache zaidi. Yaani kuiongelea hivi naona kama ni mingi, lakini haichelewi, atapata mbele, asikate tamaa.
Aendelee kufuata misingi ya chama, aendelee kuishi na watu vizuri kama hivi anavyoishi nao. Kwa hiyo miaka inayokuja, kwa sababu yawezekana Tanzania nzima yeye ndio alikuwa kijana mdogo sana aliyechukua fomu hii. Kwa hiyo ana muda wa kusubiri, na hii ndio ushauri atakafanya baada ya hapo, kwamba asubiri, atasubiri kwa maana nafasi yake naona ipo tu.
Kwa kweli sisi kama sisi tulipenda wemo kwenye ubunge, tulipenda kabisa kwa sababu sisi anatufahamu, alafu hana chuki na mtu yule mtu, unaona. Na sisi wenyewe tulipendelea kwamba awepo kwenye.